Ukienda katika nchi nyingi za Ulaya, Marekani, China, Japan ama nchi zote kwa ujumla, nchi za nje, utagundua kwamba raia wa Tanzania ni wachache zaidi katika hizo nchi kuliko raia wa nchi zingine za Afrika Mashariki. Swali ambalo nimekuwa najiuliza mara kibao ni kwa nini Watanzania sio wengi sana katika mataifa mbalimbali. Na leo nimekuja na baadhi ya sababu ambazo mimi kama mimi mwanakwetu Arrival ninaona kwamba hizi ni sababu ambazo pengine zinasababisha Watanzania kuwa na hali ya kutothubutu au ya kutokuwepo katika mataifa mbalimbali. Sasa inapotokea hivyo, sio tu kwamba wanakuwa hawapo, lakini pia kiuchumi ina athari, kwa sababu Watanzania au watu wanapokuwa wanaenda kwenye nchi mbalimbali wanaleta faida katika taifa kwenye nyanja za kiuchumi, nyanja za intellectual, kwa maana ya ujuzi na vitu kama vile. Mimi naitwa ArrivalTV, unaweza ukaniita Mwana Kwetu, na YouTube tunapatikana kama Arrival. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yangu ya YouTube, ni kuombe sana uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Komenti zenu ni za muhimu sana, zinatupa feedback kuelewa kwamba tunafanya nini na katika watu waliotuzunguka. Kule TikTok tunapatikana kama ArrivalTV, Instagram tunapatikana kama Arrival.tv na Twitter tunapatikana kama ArrivalTV. Unapokuwepo kwenye mitandao hii, naamini kwamba huwezi kukosa kitu cha kujifunza, kwa sababu tumejipa kazi ya kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa unazoweza kuzizingatia pale inapotokea kwamba unasafiri, iwe kikazi, kimatibabu au unaenda kula bata. Karibu sana. Kwa hiyo niko na sababu 7 ambazo binafsi nimeziorodhesha, ambazo ninaamini kwamba hizi sababu 7 ndizo zinazosababisha Watanzania wasiwepo kwenye mataifa mengi kama Wakenya walivyo. Jambo la kwanza kabisa nitakuambia kiidadi kwa mujibu wa takwimu zilizopo kwa sasa na kwa mujibu wa naibu waziri wa East Africa, mambo ya ndani ya East Africa, utaweza kuona kwamba alikuwa anajibu swali aliloulizwa bungeni kuhusu idadi ya Watanzania ambao wanaishi ughaibuni. Kwa mujibu wa maelezo yake, mpaka sasa hivi kuna Watanzania wanaokadiriwa kuwa kati ya milioni 1 wanaishi ughaibuni. Sasa idadi ya milioni 1 ya Watanzania katika nchi ya jirani ya Kenya, Wakenya takribani zaidi ya milioni 3 wanakadiriwa kuwa wanaishi ughaibuni. Kumbuka kwamba hizi ni figa za wale watu ambao wapo kwenye hizo nchi na taarifa zao zimeweza kurekodiwa katika balozi mbalimbali. Lakini nchi nyingine ambayo ni East Africa ambayo ningependa kutolea mfano ni nchi ya Uganda ambayo ina watu 1,500,000 wanaoishi katika mataifa mbalimbali, raia wa Uganda. Nataka nikwambie kwamba hawa watu wanapokuwa kwenye mataifa yale, wanaporudi nyumbani wana invest na pesa zinakuwepo, hasa pia pesa za kigeni. Sasa basi, kwa nini Watanzania ni wachache katika mataifa haya mbalimbali? Nimekusogezea sababu 7 ambazo mimi binafsi ninaona kwamba ndo zinasababisha Watanzania wasiwe wengi katika mataifa mbalimbali. Sababu ya kwanza kabisa, uelewa wa safari, uelewa kuhusu safari za kimataifa. Uelewa mdogo kuhusu safari za kimataifa. Jambo la kwanza la kufahamu kwamba taarifa nyingi za safari za kimataifa ikiwemo ndege, ikiwemo visa, ikiwemo kubuki hoteli, ikiwemo namna ya kusafiri, namna ya kulipia vitu kwa njia ya mitandao mbalimbali, vitu hivi vyote vimefichwa kwenye kitu kinachoitwa internet au mtandao. Sasa basi, sio Watanzania wengi sana wameweza kuibuka kwenye matumizi ya internet. Wengi utakuta wanaweka tu vijembe kwenye ma Instagram, kwenye manini, hawana muda wa kufanya research kwa sababu sio nature yetu na sio asili yetu mambo kama hayo. Lakini pia wakati mitandao ilipokuwa inaingia ilipigwa vita sana, ikasemekana ni uhuni, ikasemekana ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo wengi hatujui kwamba dunia ya sasa imehamia mtandaoni, na kama tunadhani dunia imehamia mtandaoni katika upande upi? Wengi tunatumia simu zetu Kuchati tu, kutuma meseji ama kuingia kwenye magrupu ama kuingia kwenye ma WhatsApp ama kwenye ma Instagram, lakini mwisho wa siku hatuna uelewa sahihi wa masuala ya kimtandao, kwa sababu mtandao ndo utakusaidia kufanya research mbalimbali na kuweza kugundua unachokitaka. Kwa hiyo kwa mujibu wa mimi Mwanakwetu, sababu ya kwanza inayosababisha Watanzania kutokuwa wengi katika nchi za watu ni kutokuwa na taarifa sahihi kuhusu safari, kuanzia kwenye visa, tiketi. Nikisema safari namaanisha visa, namaanisha tiketi, namaanisha hoteli, namaanisha mfumo mzima wa safari, yani kuandaa safari kwa ujumla wake na kupata taarifa fulani. Sasa kwa sababu hiyo sasa anaposhindwa kupata hizo taarifa anakuwa na hofu hata ya kupanga safari. Sababu ya pili ndio hiyo ambayo nimeshaitaja, ni hofu ya kusafiri. Watanzania wengi wanapenda kukaa kwenye comfort zone, kwenye yale mazingira aliyozoea. Akitoka hapa anamuona shangazi, akitoka hapa anamuona bibi, akitoka hapa anajua mshikaji wake fulani yuko mahali fulani, atampigia, wataongea. So ile comfort zone, ile hali ya kukaa kwenye mazingira ya kukomfortiwa, tumezoea sana kwa wingi. Na ujue kwamba safari hasa ya mbali inahitaji maamuzi binafsi na maamuzi magumu, kwa sababu unaenda kwenye nchi au taifa ambalo watu wa kwenu hawapo, mila za kwenu hazipo, lugha ya kwenu haiongelewi. Kwa hiyo inahitaji kujitoa, na ni wachache sana hawa milioni 1 ndo waliofanikiwa kuwa na maamuzi ya kujitoa, kusafiri na kwenda nchi za nje wakawakilisha Watanzania wengi. Kwa utaona sababu ya kwanza kutokuwa na taarifa sahihi kuhusu masuala ya safari, na sababu ya pili ni hofu ya kufanya maamuzi ya kupanda ndege kutoka Tanzania kwenda taifa la mbali ukaanzishe maisha mengine ambao huna mtu yoyote unayemjua huko. Jambo la tatu, kutoelewa utaratibu wa kupata passport ama utaratibu usio rafiki wa kupata passport ya kusafiria. Kwa mfano, sijui kama sasa hivi sheria imebadilika, lakini passport ya kusafiria inahitaji dokumenti nyingi sana kwa Tanzania. Lakini dokumenti ambayo kidogo kwa mujibu wangu inaleta ukakasi ni dokumenti ya kutaka barua ya mwaliko wa huko unakokwenda. Mimi nataka niulize swali la msingi hivi, mimi ni Mtanzania, ni raia wa Tanzania, nahitaji passport, sio visa, na nahitaji passport. Nina haja gani tena ya kuleta labda barua ya kusafiria? Sijui kama hilo liko sawa, na kama sasa hivi halipo, alhamdulillah tunashukuru kama hilo limeweza kuzingatiwa. Lakini zamani ilikuwa unapeleka pia taarifa za safari kwamba unataka kusafiri, sijui kwenda wapi. Sasa mtu anapoanza kupanga safari anatafuta dokumenti za msingi ambazo hana, na moja kati ya dokumenti ya msingi sana kwenye safari ni passport. Lakini pia usumbufu mwingi wa maandalizi ya kupata passport, utaambiwa kafanye hivi, utaambiwa kalete kile, utaambiwa subiri mpaka lini. Na pia hiyo hiyo passport yenyewe nayo imewekwa kwenye mitandao saizi na wengi hawajui kujaza mitandao. Kwa hiyo sababu ya tatu, kutokuelewa utaratibu wa kupata passport ya kusafiria. Yaani unakuta mtu hajui aanzie wapi ili apate passport ya kusafiria. Na ushauri wangu mimi kwa Wizara ya Mambo ya Ndani, hasa uhamiaji, kwa vile hiyo ni biashara, kwa sababu passport ni biashara, kwa sababu mteja ananunua passport. Kwa nini msiweke matangazo mengi, msiajiri maafisa wanaoweza kuzungumzia biashara ya passport ili Watanzania, mpaka sasa sina takwimu sahihi ya Watanzania wangapi wanamiliki passport, lakini ni kitu kama takwimu za mwisho pale zilikuwa kama 300,000 ama kama sijakosea, sina taarifa za msingi. Sasa kwa mfano serikali mkifanya tu marketing strategy ya kuuza passport kwa raia, tuseme sisi tuko raia Tanzania, tuna wana wa raia milioni labda 60. Imagine raia milioni hata 5 wakawa na passport ya kusafiria. Hiyo ni hela kiasi gani imeingia kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani, kitengo cha uhamiaji? Ni hela nyingi sana. Kwa utaona kwamba hapo, kwa nini serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani isiweke utaratibu mzuri wa maafisa uhamiaji kuelezea vizuri namna raia anaweza kupata passport, ya Kitanzania. Zaidi sana nachokiona ambacho wanazingatia ni ile hali Ya kudhibiti kwamba mtu asipewe passport ambayo sio raia. Hapo wako vizuri, utaulizwa document lukuki, utabeba document baada ya document, yani kama vile unaenda sijui wapi, yani document za kutosha. Hiyo ni nzuri, lakini pia tokeni watu wa uhamiaji, ingieni kwenye vyombo vya habari, ingieni kwenye mitandao, ongeeni umuhimu wa watu kuwa na passport. Ili nini? Make money, mtengeneze hela kwa njia hiyo ya kuuza passport, kwa sababu it's a business. At the end of the day, this is a business. Namba 4, changamoto ya lugha. Changamoto ya lugha. Kwenye mitandao mingi, lugha ambayo inatumika ku access ni lugha ya Kiingereza. Na Watanzania wengi sisi tunajua Kiswahili, huo ndo ukweli. Lugha ya Kiingereza ni wachache sana ambao tunajua. Sasa inapofika kwamba unafika unabook tiketi, kuingia kwenye website ya kubook tiketi ni Kiingereza, sijui hoteli ku reservation ni Kiingereza, sijui mambo gani gani ni Kiingereza. Kwa hiyo hiyo inaleta limit. Mtu unakuta kwamba ana hela zake, ametengeneza hela, amepiga biashara zake, ni mfanya biashara, anataka kusafiri, lakini hajui aanzie wapi na hajasoma. Kwa hiyo huwezi kumlaumu kwamba mbona hujui kutumia mtandao. Anachokijua yeye zaidi, anachokijua kwenye mtandao ni WhatsApp na Telegram. Hiyo ndo vitu anajua, WhatsApp na Instagram ama na TikTok, hiyo ndo kitu anajua. Lakini kuingia sio kwamba aingie kwenye website afanye malipo, sijui aongee nini Kiingereza, ajibishane na watu wa masuala ya usafiri, hiyo inakuwa tatizo. Kwa tatizo la kwanza, uelewa wa safari. Tatizo la pili, hofu. Tatizo la tatu, kutokuwa na uelewa wa namna ya kupata pasipoti. Tatizo la nne, changamoto ya lugha. Changamoto ya lugha. Anasema sasa nikienda kwenye hiyo nchi, nimefika Marekani, mwana kwetu, nimefika Marekani, nitaongeaje Kiingereza mimi? Nimefika Japani, nitaongeaje Kiingereza mimi? Nimefika China, nitaongeaje lugha? Kwa hiyo language barrier inakuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa nini Watanzania wengi hawapo katika mataifa ya ughaibuni? Jambo la tano, kutokujua fursa zilizoko ughaibuni. Kutokana na kwamba vitu hivi vyote viko kwenye mfumo wa kimtandao, Watanzania wengi hawaelewi kwamba huko ughaibuni kuna fursa ipi ambayo haipo nyumbani. Umeelewa vizuri? Nchi za wenzetu ni nchi ambazo zimetengeneza mifumo kwa muda mrefu, mifumo ya kazi, mifumo ya elimu, mifumo tofauti na ya kwetu. Na nikisema hivi simaanishi kwamba mimi sio mzalendo. Mimi ni mzalendo, naipenda Tanzania, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo tunajitahidi, Mheshimiwa Rais na serikali yake wanajitahidi kuweka mambo sawa. Lakini bado pamoja nayo, hata kama nchi itakaa na mambo sawa namna gani, bado kuna fursa nyingi, mfano za ajira, fursa za kibiashara, fursa mbalimbali. Kwa ufinyu wa fursa. Sasa hapa narudi kwenye Wizara ya Mambo ya Nje, kwamba kwa nini kwenye masuala ya mambo ya nje kwenye kitengo chenu cha wizara msiwe na watu ambao kazi yao ni kuzungumza fursa zilizoko Marekani, fursa zilizoko Japani, fursa zilizoko Kenya za uwekezaji, za kusoma. Yani fanyeni hii iwe kama biashara, iweze kuinua nchi kimapato, kwa sababu unapokuwa na watu wengi ambao wako nje ya nchi wanafanya kazi Tanzania, ndugu zao wanapata uchumi na nchi inapata pesa. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa sababu tuna wizara, sawa, utaniambia balozi zetu zinafanya hiyo kazi huko nje. Sawa, huko nje wanaoambiwa sio Watanzania, ni raia wa hiyo nchi ndio wanaambiwa mambo ya Tanzania. Ningependa kwamba katika ubalozi, katika wizara ya mambo ya nje kuwepo na kitengo maalum cha kutoa taarifa za kimataifa kwa raia, na viwepo vipindi hata kwenye TV, vipindi vya social media, vya mitandao ya jamii, vipindi ambavyo vinaeleza fursa. Kwa mfano, mnaweza mkaamua tu kwamba fursa zilizoko Uingereza ni hizi na hizi na hizi, na Watanzania unaweza kaomba hivi na hivi. Yani wafungueni watu waweze kuelewa, ili pia tuondokane na uchumi wa chini, tuondokane na umaskini, kwa sababu watu wapo hawaelewi maskini ya Mungu kwamba kuna fursa ya 1, 2, 3 katika nchi fulani na fulani. Sasa hiyo ni kazi ambayo inaweza ikafanywa pia na Wizara ya Mambo ya Ndani, Mambo ya Nje, ikawa na system maalum ya namna hiyo. Sijui kama ipo, lakini kama haipo napendekeza kwamba jambo hilo linaweza kuwepo. Kwa hiyo kutokujua fursa zilizopo katika mataifa mbalimbali, hiyo ni sababu mojawapo ambayo inasababisha Watanzania wengi wawe wavivu katika swala zima la kusafiri. Mimi naitwa ArrivalTV Mwanakwetu. Asante kwa kusubscribe. Kama umesubscribe, kulike na kucomment.
Kwenye channel yangu ya YouTube. Leo nazungumza sababu 7 zinazosababisha Watanzania wasisafiri kwenda mataifa mengi au zinazosababisha kwamba idadi ya Watanzania ni chache ukilinganisha na nchi ya Kenya, ambayo nchi ya Kenya ina watu takriban au zaidi ya milioni 3 wako nchi za nje. Tanzania ina watu milioni 1 wako nchi za nje. Uganda ina watu milioni 1.500 walioko nchi za nje. Sasa tatizo ni nini? Kwa mujibu wangu binafsi, jambo la kwanza ni kwamba kutokuwa na uelewa sahihi wa masuala ya safari. Jambo la pili, hofu ya kusafiri. Watanzania wanaogopa sana kusafiri. Jambo la tatu, kutokuelewa utaratibu wa kuomba passport ya kusafiria. Kuna mtu mwingine anajua passport ndio visa. Ukishapata passport unasema mimi sasa hivi naruhusiwa kwenda nchi nyingi. Ukishapata passport ni hatua mojawapo ya kuanza kusafiri. Jambo la tano, kutokujua fursa zilizopo mataifa mbalimbali. Watanzania hawajui nini kiko huko, aende akafanye nini. Hajui namna gani anakuwa capable kwenda kufanya kazi katika mataifa hayo. Jambo la sita, uwezo wa kumudu gharama za safari. Hili ni changamoto kubwa sana kwa sababu safari za kimataifa zinalipiwa na zinalipiwa hela nyingi. Kwa mfano ukuta tiketi tu labda milioni 5, tiketi tu milioni 5, milioni 10. Sasa hii nayo ni changamoto kubwa sana kutokana na hali ya kiuchumi, kwamba unakuta labda mtu yuko chini kiuchumi, lakini hii kuna wengine wana pesa za kutosha lakini hawana taarifa za kutosha kuhusu safari. Kuna wengine ni wafanyabiashara, wanataka kwenda kufanya biashara, anatamani kuexpand biashara yake lakini hajui atumie njia gani kwenda kuexpand hiyo business. Mwingine anataka kwenda kutalii, ana pesa, sio kwamba hana pesa, ana pesa lakini analazimika kufanya kazi mchana na usiku, Januari mpaka Disemba, hana muda wa kwenda kupumzika. Sio kwa sababu nyingine, hana taarifa za msingi. Lakini wengi wao changamoto inakuja kwenye gharama mbalimbali za kuweza kuandaa safari, ikiwemo gharama za visa, ikiwemo gharama za nauli, ikiwemo gharama za hoteli, ikiwemo gharama za kuacha nyumbani, kuweka mazingira vizuri ili aweze kwenda kupambana na maisha. Kwa hiyo hiyo namba 6 ni uwezo wa kumudu gharama za safari. Safari za kimataifa gharama yake sio ndogo. Wale ambao wameshasafiri kwenda nchi za mbali wanaelewa kwamba zina gharama kubwa. So ya mwisho ambao ni namba 7, leo nakusogezea sababu 7 kwa mujibu wa kwangu zinazosababisha Watanzania kuwa wachache katika mataifa ya nje. Alright, sababu ya mwisho na ya 7 ni kukosa ndugu au wenyeji katika mataifa mbalimbali. Unakuta kwamba yeye ndo anayepambana kwao, yeye ndo kajitahidi, yeye ndo tajiri kwao, yuko tayari kusafiri, anataka kwenda kusafiri. Nani atampokea? Swali linakuja, naenda sawa Marekani, nani atanipokea? Naenda Uingereza, nani atanipokea? Sina ndugu, sina shangazi. Na ndio maana tunaona hata ndani ya nchi yenyewe ya Tanzania, Watanzania husafiri kulingana na kwamba fulani yuko kule, baba mdogo yuko, shangazi yupo, sijui nani yupo. Kwa anasafiri kwa sababu fulani yupo kule, atanipokea. Ile hali ya kujitosa kwamba vile itakavyokuwa au nikifika nitalipa hoteli inakuwa ni usumbufu mwingi ambao Watanzania wengi kwa namna moja ama nyingine inaweza kuwa baria ya kuepukana na vitu kama hivi nilivyovitaja. Sasa basi, ili tutoke hapo tunatakiwa tufanye nini? Jambo la kwanza, ndio maana kuna watu kama kina mimi ambaye ninashughulika na masuala ya safari. Tunachokifanya ni nini? Wewe ukitaka kwenda nchi unataka kwenda, acha kusema kwamba nina 1 2 3 nataka no, hujui cha kufanya. Sasa kwa sababu hujui cha kufanya, unapotafuta mtu kama mimi ambaye ninashughulika na masuala ya safari, mimi ninakuwa engineer sasa, ninakuwa mchoraji wa kukuchorea ramani ya safari yako kuanzia unapotoka nyumbani mpaka utakapopokelewa kwenye nchi unayokwenda, mpaka gharama za tiketi, kila kitu. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza, kwamba unatafuta mtu ambaye ni travel consultant au ni travel agency ambaye ana uwezo wa kukutengenezea safari yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho na kumake sure kwamba safari yako inakuwa imepangiliwa. Hiyo ndo kazi ya travel agency, hiyo ndo kazi ya travel consultant, kwamba bwana, mimi nataka niende nchi fulani lakini sijui chochote, nifanye nini? Natakiwa nifanye nini? Utaelekezwa cha kufanya. Sasa hali kadhalika pia kuna ubishi mwingi. Watanzania wengi ni wabishi. Unaweza ukaelekezwa cha kufanya kusema hapana, mimi naona 1 2 3, na unaenda unafanya. Kumbe unapofanya hivyo unaingia kwenye mikono ambayo sio sawa, unaingia kufanya maamuzi ambayo sio sawa kwa ajili ya safari. Kwa hiyo hii video ya leo nilikuwa nazungumza kuhusu sababu za Watanzania kutokuwepo wengi katika mataifa mbalimbali, na kwa muhtasari naomba nirudie sababu nilizoziainisha. Sababu ya kwanza, kutokuwa na uelewa sahihi kuhusu safari, hajui aanzie wapi amalizie wapi. Sababu ya pili, hofu ya kusafiri, anaogopa tu kusafiri kwenda mahali ambapo ndugu zake hawapo, yani majirani hawapo, umbea na ubuyu haupo. Sababu ya tatu, kutoelewa utaratibu wa kuomba passport ya kimataifa kwenye nchi yako, yani uko Tanzania huelewi utaratibu ni upi wa kupata passport. Sababu ya nne, changamoto ya lugha, kwamba hujui lugha, wewe unajua tu Kiswahili, utaanzaje kule? Sababu ya tano ni kutokuwa na kutokujua fursa zilizoko katika nchi za watu ama ughaibuni. Sababu ya sita, uwezo wa kulipia gharama za safari. Sababu ya saba, kukosa ndugu au wenyeji katika mataifa mbalimbali ya ughaibuni. Haya ndo sababu, hizi ndo sababu ambazo mimi kama Mwanakwetu nimezibaini kwa uzoefu wangu wa kukutana na Watanzania wengi kwenye kazi hii ya travel consultant, ya ushauri wa masuala ya safari, katika kuwasikiliza Watanzania wengi, lakini pia uzoefu wangu wa kusafiri kwenda mataifa mbalimbali, nimegundua kwamba changamoto hizi nyingi zinasababisha kuwepo na baria na Watanzania wasisafiri. Pointi hapa nataka nikwambie ni kwamba usihofu. Kama unataka kusafiri na haya yote ndo yamekujaa kichwani, nitafute, simu yangu iko hapo juu kwenye description yangu ya YouTube, utaiona simu yangu, au andika tu kwenye comment kwamba Mwanakwetu nataka kuwasiliana na wewe moja kwa moja, tuanze kukusaidia kuandaa safari yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hiyo ndo kazi yangu ambayo ninaifanya, niliyojipa kuifanya, kwamba unaposema unataka kusafiri, safari yako tunaiplan kutoka sifuri mpaka utakapofika unakokwenda. Naitwa ArrivalTV au Mwanakwetu. Naomba subscribe, ucomment, ulike na kushare kwenye channel yangu ya YouTube ili uweze kunipa support channel hii iweze kufikia watu wengi, kwa sababu taarifa tunazozitoa hapa 100% ni taarifa ambazo zina msaada mwingi kwa wasafiri. Kwa ndugu zangu wa TikTok, asanteni kwa support yenu ya kulike, comment na kushare, lakini pia Instagram na Twitter tunapatikana kama ArrivalTV. Karibu sana, tuko tayari kukuhudumia.